Mkuu wa Mkoa wa Lindi Shaibu Ndemanga amewataka makamanda, watumishi wa serikali na wakazi wa mkoa wa Lindi kutafakari utumishi wao ili kujiwekea kumbukumbu kwa kizazi kijacho. Akizungumza na kikosi cha jeshi la akiba, watumishi na wakazi wa mkoa wa Lindi mara baada ya maadhimisho ya siku ya Mashujaa, Ndemanga amesema kuwa kila mmoja anaweza kuwa shujaa kwa kutimiza utumishi wake mahali alipo ili kuijenga nchi. Kutoka Nachingwea, Sheri Chilewa na taarifa zaidi.
Maadhimisho hayo, kaimu mkuu wa mkoa wa Lindi Shaibu Ndemanga ameweka ngao. Wazee wa mila na wawakilishi wa makundi mbalimbali wameweka silaha zingine za jadi kuwakumbuka mashujaa waliojitoa muhanga kuipigania Tanzania. Na mara baada ya maadhimisho hayo, akiwa katika ukumbi wa Mondlane, kaimu mkuu wa mkoa wa Lindi Shaibu Ndemanga anatoa nasaha zake.
Niwaombe sana, twendeni tukae tutafakari kuanzia sasa. Wenzetu wamekuwa mashujaa kwa kile walichokifanya. Sisi tutakuwa mashujaa wa jambo gani katika nchi yetu tutakapotangulia mbele ya haki? Hili ni jambo la msingi. Sio lazima uwe shujaa kwa kupigana. Tunaweza kuwa mashujaa kwa kuifanyia mambo mazuri nchi hii, kwa kufanya kazi kwa bidii.
Kanali Gaganija ni mshauri wa jeshi la akiba mkoani Lindi. Anaeleza umuhimu wa jeshi hili.
Umuhimu wa jeshi la akiba, tunawafunza kwa ajili ya kulinda mali zao, ulinzi wa taifa, ulinzi wa mipaka, na wakati mwingine jeshi kuu linapoingia katika dharura yote, huwa watu hawa huwa tunaenda nao.
Mzee Cyril Baruti ni mkazi wa mjini Nachingwea. Yeye amepigana vita kuu ya pili ya dunia kuanzia mwaka 1941. Anawasihi wa Tanzania wa leo wasishabikie vita.
Kibaya mno, hakuna kitu kingine kinachofanana na vita, kwa sababu kwanza watu wanakufa wasio na hatia, wana matatizo, watu wanakufa kwa njaa na vurugu, nchi inavurugika, hakuna amani.
Kutoka wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.